Naam, karibu sana kwenye Black and White. Mimi ni Stanislaus Lambert na hapa ni ZamaradiTV. Leo kwenye Black and White tunazungumza na aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020 akiwa sehemu ya wale wagombea urais waliotikisa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na baada ya uchaguzi mkuu akarudi nyuma kuendelea na shughuli za siasa akiwa naibu katibu mkuu wa chama cha siasa kilichoshiriki kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi mkuu kwa kumsimamisha mgombea urais. Kwa hiyo ndiye mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho kwa mara ya kwanza. Baada ya mwaka mmoja akaonwa na kuchaguliwa kuwa ama kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Baada ya kutumikia mkoa wa Iringa kwa takriban mwaka mmoja akahamishwa kupelekwa Rukwa. Hakukaa sana tena Rukwa, akahamishwa kwenda Manyara. Si mwingine ni Queen Cuthbert Sendiga. Huyu hapa pembeni yangu. Karibu sana.
Asante sana. Habari gani?
Njema, nafurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kuona tena. Habari za siku.
Namshukuru Mungu.
Asante.
Kwanza ulikuwa Iringa, ukaenda Rukwa, Manyara.
Ndiyo.
Hii kwako ina tafsiri gani?
Kwangu mimi inanitafsiria kuzidi kuongeza uzoefu na kuimarika katika nafasi nilionayo, kwa sababu mikoa ina tabia tofauti na mikoa ina changamoto tofauti. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuzunguka ndivyo unavyojiongezea uhakika wa kuwa mzoefu katika eneo. Kwa hiyo changamoto ambazo nilikutana nazo mara ya kwanza Iringa na tabia za Iringa sio ambazo nilizikuta Rukwa.
Sawa.
Kwa hiyo namna ya kutatua changamoto za mkoa mmoja na mkoa mwingine tofauti kulingana na tabia za asili, lakini kulingana na maeneo na watu ambao unakutana nao. Na hata mahitaji pia, ingawa kuna yale ya msingi ambayo yanafanana, lakini kuna zile hitaji za kiasili za maeneo hazifanani.
Ndio.
Pamoja na mazingira ni tofauti, ni tofauti, tofauti hata kwa changamoto zilizopo, tofauti hata kwa migogoro iliyopo, tofauti kwa tabia za watu wenyewe walivyo.
Ukitazama Rukwa, ukitazama Iringa tofauti na tofautiana.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo jema na ni jambo zuri na ninafurahia sana kwa sababu naona katika kipindi kifupi nimejifunza vitu vingi na nimefahamu vitu vingi. Kwa hiyo uwezo wangu ambao nilikuwa nao pale awali wakati niko Iringa naona kama umeongezeka maradufu. Lakini pia mkoa wa Manyara ni mkubwa. Manyara ni kubwa kuliko ilivyokuwa Rukwa, kuliko ilivyokuwa Iringa. Na hata idadi ya watu waliopo Manyara ni wengi zaidi kuliko waliokuwa maeneo mengine. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo nimeenda ninaongezeka kimaarifa na kiuzoefu katika nafasi ya ukuu wa mkoa.
Lakini katika hii mikoa miwili uliopita, kwanza kabla ya kwenda Manyara, pengine mkoa gani ulikuwa ni mgumu sana kwako katika kusimamia shughuli za serikali?
Ndiyo. Kama ambavyo nilitangulia kusema mwanzo kwamba mikoa ina utofauti, utofauti wa watu unaowakuta, utofauti wa tabia zao na vitu vingine. Kwa hiyo kila sehemu pana sehemu ngumu na pana sehemu nyepesi. Ukikuta hapa pana kaugumu, hapa pana upesi. Kwa hiyo lakini huwezi kusema kwamba mkoa huu labda ndio ulikuwa tishio, yani ilikuwa ni stress au labda ilikuwa ina kazi kubwa, hapana. Majukumu kimsingi ni yale yale. Kwa hiyo ni jukumu lako tu kama kiongozi kuona namna gani ambavyo unaweza kujipanga katika kutatua changamoto hii ngumu ya upande huu na katika kuifanya iwe nani rahisi kwako, lakini kwenda kuendeleza kile ambacho ni chepesi na kuweza kufanya kiweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo mimi naona kama majukumu yote ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Ne,
Ulikuwa unataka nafasi kubwa kabisa ya nchi kwa maana ya urais mwaka 2020. Hatimaye Mheshimiwa Rais akakuona akaomba umsaidie kazi kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa.
ndio.
Kitu gani ambacho pengine ulikuwa hukijui kabisa kuhusu nafasi za ukuu wa mkoa na ulipoenda kwenye nafasi hiyo kikakushtua?
Nadhani ni vingi. Nadhani ni vingi. Kimsingi havijanishtua, sema tu yani kimenifanya nikajua okay, kumbe kuna hiki pia. Okay, kumbe kuna hiki pia. Unajua Waswahili wanakwambia uhondo wa ngoma ni uingie ucheze. Kwa hiyo ukiingia sasa ndio unajua kwamba kumbe ngoma hii, hizi biti nikiwa kwa mbali nasikia zikidunda mara tano, kumbe zinadunda mara mbili na zile mara tatu ni mwangwi. Yaani sio mara tano, mara tatu zile ni mwangwi, lakini we kule unahesabu kama biti. Kwa hiyo
Mfano kitu gani?
mambo ni mengi. Nilikuwa Nilikuwa nikidhani kwamba kwa mfano miradi, labda unasema miradi, mimi nakwenda tu naangalia mafundi wapo, wameshalipwa pesa, watakuwa wanajenga, kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa mikoa, kuna ma DC, lakini kumbe kuna swala la wewe mwenyewe pia kuingia site. Na kuna maeneo mengine kama hujaingia site kitu hakijafanyika. Lakini kumbe ni lazima pia, kwa sababu unaangalia sekta ya afya, unajikuta na wewe upo kwenye afya. Unaangalia sekta ya elimu, unajikuta na wewe upo kwenye elimu. Unaangalia ujenzi, na wewe ni mjenzi. Kwa hiyo mimi unayeniona hapa nina katika hii kazi ninayofanya nimeshaanza kuwa mzoefu na naendelea kuwa mzoefu wa fani zaidi ya 30 so far. Sababu ukinipeleka kwenye ujenzi nitakwambia hapana, hii haijakaa sawa. Dirisha nitakwambia hapana, hiki kioo ni milimita ngapi? Nikienda kwenye dawa nitakwambia hapana, logbook hii haijazwa vizuri, hapana, lete hapa hii leja, kwa nini inanipa nado ziko tatu, dirishani zitoka ngapi? Yaani unajua hivyo. Ukienda kwenye maji na we ni fundi maji, unaangalia unasema maji leo mbona kama yako hivi, rangi yake iko hivi, yamewekwa dawa vizuri kweli haya. Kwa hiyo yani ni hivyo.
Sawa sawa.
Sasa ni vitu ambavyo ni vigumu, lakini ukiviwekea nia ya dhati kwamba ni lazima nifanye, kwako vinakuwa vyepesi. Na kama ambavyo ulivyotangulia kusema pale mwanzo, mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao ni wabishi. Mimi habari ya kushindwa shindwa kirahisi rahisi sitaki. Kwa hiyo najaribu kutafuta njia nzuri na nyepesi zaidi za kuweza kufanya kazi zangu ziwe rahisi ili niweze kuzifanya kwa wepesi. Na hii pia ndio sababu kubwa unaona kama watu kila saa wananiuliza, Queen, wewe muda wote unaonekana uko field Queen. Nimetafuta mazingira mazuri na rafiki ya kunifanya kila wakati hizo kazi kwangu ziwe nyepesi na iwe rahisi mimi kuzifikia na kuziona kila wakati.
Sawa sawa. Nikirejea hapo na umenifikisha sehemu ambayo nitamani nikuulize. Unatafsirika ni mkuu wa mkoa mtata, mkali, ambaye unapambana, yani ni mtu ambaye wakati mwingine unaweza watu wanahisi pengine unataka hata kushikana mashati na watu kwenye field.
Ndio nimekusikia. Kumbe
Hii inatokana na nini?
labda kwa ajili ya ufuatiliaji.
Nini kipo huko kwenye mikoa?
No, labda kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini kama ni mtata, sikiza kama ni mtata.
No, mtata kwa tafsiri ya kwamba
Ufuatiliaji kwa kusema ukweli, yani hilo siwezi kulikataa. Mimi ni mfuatiliaji. Mimi ni mfuatiliaji na mimi ni mtu ambaye nashinda site. Sasa tunafahamu kuna baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya viongozi ambao hawawezi kufanya kazi zao, haswa watumishi, mpaka mvutani, yani mpaka mkimbizane.
Mheshimiwa Rais, unadhani kwa nini watumishi wengi wa umma ni watu wanaohitaji sana kusukumwa?
Kwa nini hujafanya?
Kuna nini huko?
Basi tu
Wanaridhika ama ni nini kinatokea?
wengi wao wanajiendekeza. Ukiniuliza mimi nitakwambia wanajiendekeza, kwa sababu mtu unapokubali kufanya kazi, mimi kazi si nimeikubali, mimi mwenyewe si nimeitaka hii kazi, fanya. Na kwa kawaida mtu mzima huwa hatumwi. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakwambia, yule mkuu wa mkoa bwana yule, yule mama yule, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe hataki kufanya chake katika muda unaotakiwa. Mimi kufanya kazi kwangu, mimi hapa kufanya kazi kwangu ni hobby. Yaani sio kwamba nafanya kwa sababu ni kazi. Yaani mimi kukuruka kara hizi kwangu nasikia raha. Yaani mimi kwangu ndio hobby. Na nina uwezo wa kujiongeza sasa, kwa sababu si nimependa, kwa hiyo nina uwezo wa kujiongeza kufanya zaidi ya hiki ambacho nimetakiwa nifanye. Na mategemeo yetu makubwa na yenyewe pia ni hivyo hivyo, viongozi wengine na watumishi wengine, nafasi ambazo wanapewa kufanya, wanatakiwa pia kujiongeza nazo. Kwamba mimi nimepewa kufanya kazi hii, usisubiri tu kufanya ile kazi utafikiri ndio maandiko sasa ni matakatifu, kwamba ukiingia asubuhi yani unafanya kazi kwa nini inaitwa? Kwa rutini. Kwamba asubuhi nitakaa kwenye kiti hiki na nitakaa mkao huu. Kwani ukikaa kwenye kiti hiki ukaweka mguu wako namna hii hukai? Na sajabu ukiweka hivi unawezekana labda ukawa umekaa comfortable zaidi na ukafanya vitu vyako vizuri. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kujiongeza vile ambavyo majukumu tuliopewa namna ya kuyaongeza. Lakini kingine nidhamu kwenye kazi. Na ukiona mtu ambaye hana nidhamu kwenye kazi, niamini maneno yangu, hata nidhamu yake binafsi hana. Kwa sababu kitu kinachokufanya wewe ubebe utu ulionao ni kazi yako.
Kazi ni utu.
Kazi ni utu. Lakini uwajibikaji pia ni utu.
Na ndio maana unaona mimi tangu nimeanza kufanya hii kazi nilikuja na msemo kangu ambako ninaondoka nako kila sehemu ninapokwenda. Uwajibikaji ni rafiki wa maendeleo. Nimejaribu kutaka yani nikitaka kuitafsiri kwa upana ni kwamba yani uwajibikaji ndio njia pekee yake nzuri, smooth, romantic ya kukufanya wewe uweze kupata maendeleo.
Sawa sawa.
Yaani unajaribu kuinyambulisha ile uwajibikaji ili mtu asione kwamba kuwajibika ni adhabu. Lakini kuwajibika ni kitu kizuri, ni kitu kitamu ambacho kama utawajibika basi inakuia rahisi wewe kufikia kwenye malengo yako ambayo ulikuwa umeyapanga.
Sawa.
Na uzuri ni kwamba kwa kuwa mimi napenda pia kufanya kazi na watu kama timu. Najua mimi maeneo ambayo ninapita wanafahamu. Mkuu wa mkoa kwenye kusaini vitabu, kwenye kusaini. Mkuu wa mkoa kwenye vikao ambavyo lazima nikae pale mbele kwa ajili ya kuviongoza. Lakini nikishatoka kwa hapo hivi kule mimi ni mtumishi wa kawaida na watumishi wenzangu. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja, tutabeba mawe kwa pamoja, tutabeba zege kwa pamoja, tutamwagilia kwa pamoja, tutakimbia kwa pamoja. Maana yake unajua ni nini? Kama kiongozi wako anakimbia na wewe uko nyuma, hajakwambia kimbia, amekuonyesha kwamba unatakiwa ukimbie.
Sawa sawa.
Yaani kwa uwepesi.
Sawa sawa.
Sasa sisi wote tunafata maelekezo ambayo tunapatiwa na mamlaka ambayo ni Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais hawezi kukuambia kila wakati kwamba Queen nenda au Queen fanya. Unaangalia tu ukimuona, Mheshimiwa Rais kafanya kile, maana yake ni kwamba unatakiwa wewe kutafsiri kile ambacho amefanya na wewe uende ukafanya.
Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Rais, sasa kwenye hili la kuwajibika, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alipokutana nanyi alizungumza kuhusiana na kuwawajibisha watu waliopo chini yenu, hata wakuu wa wilaya. Kwa nini mmekuwa na kigugumizi cha kuwaadabisha ama kuwawajibisha wakuu wa wilaya?
Hapo katikati nadhani vitu vilikuwa vingi, lakini sasa tunakwenda sawa sawa. Ila kwa mimi nafikiri mmekuwa mkiniona mara kadhaa. Mmekuwa mkiniona mara kadhaa. Mimi swala la kumwambia mtu kweli kwamba hapa ni nyeupe sio nyekundu, hii ni nyekundu sio nyeupe, kwangu ni kitu cha kawaida. Na bahati nzuri sana mimi nimepata baraka ya kuwa na wasaidizi kila mkoa ambao ninakwenda, ambao tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri na lugha zinaingiliana. Yaani mifumo yetu ya mawasiliano mimi na wao inaingiliana. Kwa hiyo mimi sijawahi kukutana na changamoto kubwa sana. Lakini kwenye maeneo ambayo nimekutana na changamoto nilishazitolea taarifa na nakwambia kwa dhati mamlaka inafanya kazi na zilifanya kazi.
Sawa sawa.
Yes, mamlaka zilifanya kazi. Na sio wote, ni baadhi yao ambao kwa kweli kimsingi unajua Tanzania ina watu wengi sana Lambert.
Ndio, ndio.
Watumishi ni wengi katika nchi yetu na wananchi ni wengi katika nchi yetu, lakini wasomi ni wengi sana wenye elimu kubwa waliotuzidi sisi pia ambao tumepewa nafasi.
Katika nchi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba sisi tumepewa nafasi hizi tuzitumikie kwa bahati wengine. Kwa hiyo lazima tuzitendee haki.
Sawa sawa.
Lakini aliyetupatia nafasi hizi na kutuamini kufanya kazi, hata kama hujaenda kumwambia asante na kushukuru, muonyeshe kwa vitendo. Muonyeshe kwa vitendo. Vitendo vyako ni nini? Wajibika kwa kadiri Mungu alivyokubariki, ili sasa Mheshimiwa Rais aweze kuona huyu niliyemteua sijakosea. Na hata kama kukitokea kosa, ajue hili kosa limefanyika katika hali ya kibinadamu, ni bahati mbaya ya kibinadamu. Na kwa kuwa yale yalikuwa ni maelekezo katika hali ya kibinadamu, anaweza kukusamehe. Anajua hili kosa limefanyika kwa bahati mbaya, lakini huyu mtu kwa kawaida anafanya vile ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo wajibu wetu sisi mkubwa ni kuwajibika. Wajibika na kufanya yale ambayo tumetakiwa twende tukayafanye, yale ambayo tumeelekezwa kuyafanya. Kwa sababu macho ya Watanzania yanaangalia sana viongozi ambao wameteuliwa katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia. Sasa tukishapata nafasi tukabeba ubosi, saa nyingine changamoto huwa inakuwa kubwa sana. Watu ambao tumepewa jukumu la kwenda kuwasaidia wanataka wenzao wa kwenda kushare nao matatizo yao, changamoto zao, na wa kuweza kuwasaidia mawazo namna gani ya kuweza kuyatatua.
Sawa sawa.
Kuna wengine Lambert hawana shida kubwa sana za yani ukae naye mpaka uite watatu. Wengine wanataka kusikilizwa tu. Binadamu unajua vile tulivyo. Mwingine anataka azungumze tu umsikilize, anapona. Anapona. Na ukipata nafasi ya kumsikiliza akapona, Sifa yake ya kwanza ni kwamba tunashukuru Bwana Mheshimiwa Rais katuletea kiongozi huyu. Kwa sifa zinakwenda kwa nani? Kwa aliyekuleta, ambao kimsingi ndio lilikuwa lengo lake. Mimi binafsi nimeshawahi kusaidia watu zaidi ya 5 6 ambao kimsingi kumbe hawakuwa na changamoto. Changamoto yao ni hawajapata watu wa kuwasikiliza. Unajua
Ilikuwa ni kusikilizwa tu.
wewe hicho umeshaongea nimeshakusikia. Wewe tulia, msikilize. Anaweza kukupa hapa story ya dakika 45. Ambao katika hali ya kawaida kiongozi kuanza kumsikiliza dakika 45 ujue ni kazi.
Sawa sawa.
Sasa ukitulia hivi unamsikiliza anaongea mpaka anamaliza mwisho. Kuna mmoja alikuja kwangu akazungumza mpaka mwisho, alipomaliza tukagundua kwamba hana changamoto. Akapewa kikombe cha chai, akakaa pale akanisaidia na rozari. Nikamwambia mama, nakushukuru nimekusikia, lakini nilijua kwamba nimefanyaje, nimemponya.
Sawa sawa.
Kumbe tatizo lake pia watu walikuwa hawajapata muda wa kumsikiliza.
Sawa sawa, Mheshimiwa RC. Ndugu zangu, baadaye kidogo Mheshimiwa RC atatupa pia mpango ama namna gani ambavyo wamejipanga kwa mwezi huu wa 10 kupokea na kuzima Mwenge wa Uhuru ambao umezunguka nchini. Mwenge wa Uhuru mwaka huu unazimwa ama unahitimisha mbio zake pale.
Kuhitimisha ndio neno zuri.
Hilo ndio zuri Mheshimiwa RC, eh? Haya, Mwenge wa Uhuru unahitimisha mbio zake mkoani Manyara na Mheshimiwa Rais ndiye ambaye anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kutafanyika pia ibada ya kumwombea baba wa taifa, lakini pia wiki ya vijana. Yote yatatueleza hapa Mheshimiwa Sendiga. Sasa umezungumza vizuri kuhusiana na uwajibikaji, na mimi nilikutania hapo mwanzo kwamba watu wanakuita RC Mtata, RC wa Makavu, RC wa site. Na wakati fulani ukatuambia kwamba umefunga mjadala kuhusiana na mvutano kati wa hoja kati yako na chama ulichotoka cha ADC, sababu kulikuwa kuna mavutano ya hapa na pale. Ulitangaza rasmi kwamba umefunga mjadala huo, unataka kuzungumza maendeleo tu kwa kazi ulionayo sasa hivi.
Ndivyo.
Vipi wakati umefunga mjadala huu, milango ya kuingia CCM imeanza kufunguka?
Kwani milango ilishia kufungwa Lambert? Milango ya kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi iko wazi tangu chama kilipoundwa na bado iko wazi mpaka kesho kutwa.
Umeshaingia? Umeingia bado?
Naomba kwanza ujue mimi nilipo sasa hivi ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Iko cha kwanza. Lakini cha pili naomba ujue kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo inatosha kusema wewe ni mwana CCM?
Kwa maana hiyo kuna maswali mengine ambayo kimsingi hata hutakiwi kuyauliza. Unaacha kama lilivyo, afu tunaendelea na habari ya maendeleo. Mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo imeendelea kupata ama imeendelea kupiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo.
Kwa hiyo hiyo ndio unazungumza katika masuala ya kichama ama?
Yes, maendeleo ni maendeleo.
Okay. Kwa hiyo tumehama kwenye swala la chama.
Kwa sababu ndio kazi hata ambayo nafanya. Kumbe bado upo huko. Twende kwenye habari ya maendeleo. Mkoa wa Manyara katika kipindi hichi kifupi ambacho na wewe mwenyewe uko huko ndani.
Kwa hiyo milango Mheshimiwa RC imefunguka na umeingia.
Kwa sababu haijawahi kufungwa, iko wazi kwa Mtanzania yoyote.
Na
Kwa yani mtu yote ambaye anataka kuingia ndani ya chama anaingia na anafanya shughuli zake, lakini pia naomba ujue kwamba shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye nchi hii hapa tulipo sasa hivi ni shughuli ambazo zinakwenda kuchochea utekelezaji wa malengo mbalimbali ambayo serikali imeyapanga.
Sawa.
Lakini naomba pia ujue serikali ambayo tunaifanyia kazi sisi wote ambao tuko hapa kwenye sekta binafsi na kwenye sekta ya umma ni serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kilipata kura nyingi kwa wananchi, kapata kibali cha kuunda serikali.
Sawa.
Sasa tunaongelea habari sasa ya maendeleo ambayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi Tanzania, ambacho mimi ni mtekelezaji mkuu wa ilani katika ngazi ya mkoa, na mimi ndio mtekelezaji mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa.
Kwa hiyo sasa kwa ambacho wewe ni mwanachama wake kwa sasa.
Sasa katika kipindi hichi kifupi ambacho Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani akiwa kama rais wa kwanza mwanamke Tanzania, mkoa wa Manyara, Manyara peke yake imeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 498 ambazo zimekwenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwenye sekta ya afya tumeendelea kujenga zahanati zile ambazo tulikuwa tunajenga kata kwa kata, lakini pia tumeendelea kujenga vituo vya afya, tumeendelea kuboresha huduma za afya pamoja na vifaa tiba katika hospitali zetu za mkoa, kuongeza majengo ya dharura, lakini pia majengo kwa ajili ya kuhifadhia maiti ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na hata nyinyi wenyewe sasa hivi mnakubaliana na mimi kwamba wananchi wengi huko tena malalamiko yameenda yanapungua kwa sababu serikali ipo kazini.
Sawa.
Lakini pia pesa hii imekwenda kwenye miradi ya elimu. Unajua miaka 5, 6, 7 nyuma ilikuwa ni nadra sana kuona madarasa hata mawili yameongezwa kwenye shule moja. Lakini sasa hivi ni jambo la kawaida kabisa, sehemu ambayo mlikuwa mkipita mnaona pana kichaka, kukuta shule nzima imesimama pale ndani ya miezi 6. Shule nzima kabisa, madarasa 12, madarasa 18, jengo la utawala, vyoo, maabara vimekaa pale, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo na sisi pia tumeendelea kufanya hivyo. Tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya miradi mikubwa ya maji, maji safi na salama, na tunaendelea pamoja na kutengeneza barabara ambayo ni sekta nyingine sasa hiyo. Wenzetu wa barabara wameendelea kufungua barabara za vijijini TARURA, lakini barabara zingine tumeendelea kuzipandisha hadhi ili watu wa TANROADS waweze kuzichukua, kuweka lami, na miradi mikubwa mikubwa barabara ambayo inaunganisha mkoa mmoja na mkoa mwingine, lakini wilaya zote za mkoa wa Manyara ambazo ni wilaya 5 zinafikika kwa barabara vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maendeleo yameendelea kufanyika kwa kasi kubwa sana, na sio kasi ndogo, kasi kubwa sana katika muda mfupi.
Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika.
Kwa hiyo nina imani ndani ya miaka hii mingine miwili inayokuja mpaka kufikia uchaguzi mkuu wa 25, Tanzania itakuwa imepiga hatua kubwa sana ya maendeleo katika sekta mbalimbali ambazo zimeendelea kufanya kazi
Sawa.
katika maeneo yetu.
Sawa sawa.
Na sambamba na hiyo pia uboreshaji wa huduma. Uboreshaji wa huduma. Kwa sababu hizo zote pia zenyewe ni huduma, uboreshaji wa huduma na hata nyongeza ya ajira. Tumeona mara kadhaa Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa vibali vya kuajiri hasa kwenye zile kada ambazo ni kada za kimkakati, zile kada ambazo zinafanya huduma za jamii, walimu, kada za afya. Watu wameendelea kuongezwa wengi kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu tumeendelea kuongeza sasa hospitali, zahanati, vituo vya afya na shule. Lazima uhitaji wa watumishi utakuwa wameongezeka pia. Kwa hiyo tumeendelea kuongeza watumishi. Sambamba na hiyo, ufunguaji wa fursa sasa za ajira kutoka kwenye mifumo ambayo sio rasmi. Sababu tunajua changamoto nyingine tulionayo, tunazalisha vijana wengi wanaotoka vyuoni, lakini wakija huku kazi hakuna. Mifumo ambayo sio rasmi, tumeona serikali imekuja na mipango mikakati, kwa mfano kama kwenye sekta ya kilimo, BBT peke yake inakwenda kuajiri vijana wengi. Na vijana wale sio tu wanakwenda kulima,
Kwa
lakini hiyo cheni ya kilimo peke yake, mnyororo mzima wa hiyo sekta unachukua watu wengi sana.
Sawa sawa. Bila shaka unataka kumaanisha pia kwamba na vijana kutoka Manyara wamechukuliwa na wameingia kwenye BBT.
Wataalamu, watu wa mauzo, watu wa masoko. Na sisi kule pia tumekushaanza kutengeneza mashamba, block farming ziko kule kubwa, ambazo serikali wanaweka fedha zao kule.
Sawa sawa.
Mifumo ya kilimo cha umwagiliaji mikubwa. Kwangu peke yake mimi nina miradi mitatu mikubwa ambayo tayari inafanya kazi, lakini nategemea tena kupokea miradi mingine zaidi ya 4 kwa ajili ya umwagiliaji.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nadhani hayo tutatamani sana kuja kuyaona kwa macho yetu ili anayetutazama aamini hicho unachokisema kwa kuona.
Karibuni. Vitu sasa hivi vinatazamwa kabisa hivi, yani una haja kwenda kwa mganga kwenda kupiga nani ramli.
Au vipi? Ndio.
Tanzania sasa hivi kila kitu kiko bwelele bwelele.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na
Sasa tuelekee kwenye tukio linalofanyika. Hayo ni yale ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika kwa maana ya shughuli za kijamii. Kuna matukio makubwa yanafanyika mkoani kwako mwaka huu, mwezi huu wa 10, ikiwemo kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, hitimisho la mbio za Mwenge kwa mwaka huu, lakini wiki ya vijana na mambo kama hayo.
ndio.
Kwa wale anayetutazama, kwanza tuanze na lipi hapo? Tuanze na wiki ya vijana?
Hizo zote zinaenda kubebana sehemu ambazo sisi kama mkoa, kwanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu tumekuja na usemi mpya wa mkoa.
Zinaenda kubebana sehemu moja. Ndio.
Inaitwa Kibabe kuelekea 14 Oktoba.
Kibabe.
Kibabe?
Kibabe?
Ehe.
Kwa nini?
Aha.
Kivipi?
Unafikiri mtu anayekwenda kibabe ni yupi? Si ni mtu mwenye kujiamini? Si ni mtu mwenye chochote? Si ni mtu aliyepata anachohitaji? Si ni mtu mwenye kila kitu? Yes. Kwa hiyo wana Manyara tuko kibabe kweli kweli kuelekea tarehe 14 Oktoba. Na katika miaka ambayo tunataka tujivunie Manyara ni mwaka huu 2023. Sio tu kwamba tumepata bahati ya kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia tumepata bahati nyingine ya kuwa mwenyeji wa wiki ya vijana kitaifa. Nikisema kitaifa nafikiri unanielewa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na visiwani, Mikoa yote, vijana wa mikoa yote nchi nzima watakuwa Manyara. Wataweka kambi yao pale kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 13 na mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Na tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kuja kutufungulia ile wiki ya vijana pale mkoani kwetu. Kwa hiyo vijana watakaa pale kwa lengo moja kubwa la kuunganisha nguvu zao kama vijana wa kitaifa na kuangalia nafasi yao kama vijana, wana nguvu, wana nafasi gani katika kuendesha uchumi wa nchi.
Hiyo ndio ajenda kuu.
Ndio ajenda ambazo tunategemea wasijadili wakiwa pale.
Sawa.
Lakini pia wao kama vijana wanafanya nini katika maeneo yao ambayo yanakwenda kuchochea na kusukuma uchumi wa nchi? Ni shughuli gani ambazo wanafanya za kijasiriamali, wanafanya shughuli za ajira, wanafanya shughuli za huduma, watashare pale ambacho wanafanya. Lakini pia patakuwa pana nafasi ya wale ambao wanazalisha bidhaa kuweza kuonyesha, kudisplay bidhaa zao ambazo wanafanya, kubadilishana uzoefu. Lakini tunategemea kwa sababu ni vijana wanakutana pale, watazungumza lugha zao za ujana na kuona kwa nguvu yao ya pamoja wanasaidiaje serikali ili iweze kutimiza majukumu yake vizuri, kwa sababu vijana ndio wengi zaidi kuliko rika lingine. Lakini tunaona changamoto kubwa ya vijana iliyopo, lakini tunaona pia mimomonyoko mikubwa ya maadili ambayo ipo, na kundi kubwa ambalo linaathirika ni kundi la vijana.
Ni vijana. Sawa. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya ndio ya majadiliano hayo.
Kwa hiyo tunawategemea, ni sehemu ya mambo ambayo ya majadiliano hayo. Na sisi kama viongozi tutakuwa tuko pale pamoja na viongozi mbalimbali, licha ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kuja kufungua, lakini tutakaribisha viongozi mbalimbali wa nchi hii, mawaziri na wakuu wa mikoa kadhaa kuja kuzungumza na vijana kwa nyakati tofauti tofauti.
Lakini Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo hawatakuwa tu idle, kila siku watakuwa na jambo la kuzungumza, kujadili, na nina uhakika watafurahia sana ile kambi maalum ambayo itakuwa imekaa pale.
Sawa sawa. Sawa Mheshimiwa RC, kabla tujaondoka hapo kwenye eneo la vijana na kujadili, ningependa pia kupata mtazamo wako kama kiongozi na mtu ambaye umepitia ujana kwa kiwango.
Ndiyo.
Swala la vijana kukutana, kuzungumza na wiki za vijana zimekuwa zikitokea sana.
Ndiyo.
Matokeo ya makutano hayo hayaonekani kama vile watu wanavyotaraji.
Ndiyo.
Unatuambia nini kwa mwaka huu?
Ni mojawapo ya ajenda ambayo tunakwenda kuijadili. Lakini pia sisi kama mkoa tumejipanga, baada ya wiki ya vijana tunataka tufanye tathmini baadaye. Hata ikibidi mkoa kwa mkoa, kwa kuwashirikisha wakuu wa mikoa, kuona wale vijana ambao walihudhuria kambi hii, baada ya kambi hii wamekwenda kufanya nini.
Kwa nataka kutuambia mkutano huu wa vijana wa sasa utakuwa tofauti na iliyopita, hii tutaona matokeo tofauti zaidi.
Yaani sio tu tofauti ya vijana, lakini tofauti ya shughuli zote ambazo zinakwenda kufanyika katika kipindi hiki, ambazo zitakwenda kufanyika kwenye mkoa wa Manyara, zitakuwa ni tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Zitakuwa ni tofauti kwa sababu lengo pia ni kuona hii mbegu ambayo tumepanda kwenye akili za vijana hawa, kwenye mawazo ya vijana hawa, imekwenda kuotaje.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo pia tutafanya, lakini pia tutawakaribisha wataalamu wa afya ya akili kuja kuzungumza na vijana wetu, ili kila kijana anayekuwa pale ajisome yeye mwenyewe kwamba yupoje, je, yupo kwenye hatari ipi, yupo kwenye kipi. Wale wanasaidia kwanza kuwafunua mawazo yao waweze kujitambua zaidi, na kwa kujitambua peke yake kunaweza kukutosha wewe kujua kwamba kama mimi kumbe niko hivi, barabara hii hainifai, inayonifaa ni hii, ama huko kunifai natakiwa nirudi huku, ama hiki nisifanye natakiwa nifanye hiki. Kwa hiyo tunategemea vijana watakaopata fursa ya kuja Manyara kwa mwaka huu wa 2023 watatoka na faida kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini sambamba na hiyo, mkoa wa Manyara ni mmoja kati ya mkoa ambao una vivutio vingi. Tuna mbuga mbili kubwa za taifa, hifadhi kubwa mbili za taifa. Tuna hifadhi ya Tarangire, tuna hifadhi ya Manyara pamoja na ziwa lake liko pale. Lakini tuna yale mapori tengefu madogo madogo yako pale kama wakina Burunge na maeneo mengine ambayo watu wanakuja kwa ajili ya kupumzika, kuangalia utalii, lakini na kutazama vivutio mbalimbali. Mkoa wa Manyara dunia nzima ndio sehemu peke yake ambako utapata madini ya Tanzanite. Dunia nzima. Huwezi kukuta sehemu yoyote. Dunia nzima Tanzanite inapatikana Tanzania, na Tanzania hii, Tanzania nzima, Tanzanite inapatikana Manyara, Mererani.
Manyara. Sawa.
Sasa kwenye maeneo yenye fursa kubwa kama hizo, pamoja na fursa kubwa ya kilimo, mkoa peke yake ambao una uwezo wa kulima ngano za kimkakati na tukalisha nchi nzima kwa sababu ya ukanda ule ambao uko kule.
Pamoja na mifugo. Sasa tunachukua maeneo hayo tunakwenda kuyageuza fursa, kwamba tuna hifadhi, lakini kuna fursa gani kwenye hifadhi? Kuna madini, ndio madini yakichukuliwa yanakwenda kuuzwa, alafu nini kingine? Tuna madini makubwa Tanzania, lakini tuna madini mengine madogo madogo pamoja na madini ya kawaida, madini ujenzi, ambayo hayo yanatumika kila siku yaendayo kwa Mwenyezi Mungu. Hizo fursa tunazitumiaje? Tuna kilimo kikubwa, ndio tunakitumiaje kama fursa kile kilimo chetu? Je, wananchi wanalima tu ngano alafu wanakwenda kuuza? Nini kingine kinapatikana kwenye ngano?
Na majibu yake ni nini sasa?
Lakini je, wananchi wanajua kwamba Manyara tuna kivutio cha mlima?
Ndio. Sawa sawa.
Yes, mlima Hanang uko pale, lakini kule kwenye mlima watu wanapata nini? Sasa tarehe 10 tunakwenda kuzindua kijarida maalum la mkoa la uwekezaji, ambao ndani yake itaonyesha hizo fursa ambazo tunazo pale katika mkoa wetu.
Sawa.
Zitakuwa ziko wazi ili wananchi waweze kuzifahamu na waweze kuja. Kwa hiyo tukio hilo pia linakwenda sambamba kuelekea kwenye kilele cha tarehe 14.
Sawa.
Na kwenye uwekezaji tumejipanga kama mkoa, tumejipanga kweli kweli. Manunguniko ya wawekezaji wengi ni muda wanaotumia mpaka kufikia hatua ya kuanza kuwekeza.
Na ukiritimba.
Ukiritimba. Sasa huo sisi tumeenda kuuvunja. Tumetengeneza task force nzuri ambayo imekusanya wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta tofauti, wako sehemu moja kama one stop center. Sasa sisi tuna ile pale ni one stop desk maalum kwa ajili ya uwekezaji. Kazi yao wale wataalamu niliowaweka pale ni kufast track. Mtu amekuja leo pap, anataka kujua habari, atazipata kutoka pale.
Sawa.
Wamuelezea habari zote pale, anataka kusaini karatasi gani, anataka msaada sio TRA nini, wote wako pale. Wapi anapata kiwanja? Tumesha identify wilaya zote 5, maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji na yanajulikana. Kuchokifanya ni kusaidia kutengeza barabara. Tutakapoanza kuinvest kule sasa tunapeleka na miundombinu mingine kama umeme, lakini mabomba ya maji yamepita, ni wateja tu wenyewe waje.
Sawa sawa.
Itatusaidia sana kukaribisha wawekezaji na waweze kukaa vizuri na wafanye kazi yao vizuri, lakini pia tunakwenda kuvunja mianya mingine ya rushwa ambayo ilikuwa inatokea bila sababu za msingi kwa ajili ya ukiritimba.
Sawa.
Tarehe 14 sasa, siku ya kilele, tuna ibada maalum kwa ajili ya kumwombea marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo viongozi wote wa nchi watahudhuria ibada hiyo pale, pamoja na wageni watakao kuja kutoka nchi zingine kwa ajili ya siku hiyo maalum. Tarehe 14 hiyo mwezi wa
Kwa maana ya rafiki wa marehemu hayati baba wa taifa.
wote tutawaona hapa Tanzania na sio Tanzania, tutakutana nao wapi? Manyara. Kwa hiyo ukitaka kuwaona njoo Manyara.
Sawa sawa.
Mambo yangu ni mazuri wewe mwaka huu. Na ninapopenda wageni, natamani kila mgeni anayekuja niende kumpiga hagi, si kama nitaweza, lakini tutajua. Watakuja, watakaa Manyara.
Sawa.
Kwa hiyo tutafanya ibada asubuhi, na baada ya ibada sasa tutakwenda kwa ajili ya
Hitimisho.
kuhitimisha, ambako sasa mkoa utakabidhi Mwenge wa Uhuru kwa serikali ili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuhitimisha mbio hizi kwa mwaka huu wa 23, wakati tunajipanga sasa kwa mbio za 24.
24. Sawa, umezungumza vizuri kuelezea fursa zilizopo. Kwanza nikurudishe nyuma hapo kwenye mfano zao kama ngano. Unaeleza kwamba mkoa wako una uwezo wa kuzalisha ngano ya kulisha nchi nzima.
Tunafahamu nchi nzima mnajua kwamba ukitaka ngano nenda Manyara.
Sawa sawa. Manyara. Nini kinashindikana sasa kuzalisha kwa wingi kiasi hicho?
Tunazalisha na mojawapo ya mkakati mkubwa wa serikali katika msimu huu uliopita ilikuwa pia ni kurudisha zao la ngano katika soko kama ambavyo ilikuwa pale nyuma. Na maelekezo ya viongozi wetu wakuu yaliletwa mkoa wa Manyara kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Bashe alikuja kule, na baada ya kuja kutoa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta, wakulima hata wale wakubwa waliokuwa na mashamba makubwa alafu wakayaacha Ngano Limited na kina nani wamerudi, na mwaka huu tumezalisha kweli kweli. Kwa hiyo hivi ninavyoongea nawe sasa hivi leo hivi, wenzetu wa Bakhresa, wenzetu wa bodi ya mazao pamoja na wafanyabiashara wakubwa wale wanaochukua ngano na kusafirisha nje, wako maroli yanapishana kutoka Hanang kuchukua ngano yanakwenda.
Sawa.
Kwa hiyo wananchi huko sasa hivi wanafurahia tu kwa sababu fedha zinamwagika, na wenzetu wa bodi wameanza kununua tangu tarehe 5, wameshaanza kununua kule mzigo na tumezalisha ngano kwa hiyo tunategemea tunapoenda kuanza msimu huu sasa Na wale wengine watahamasika baada ya kuona kwamba ile ngano iliyolimwa nyingi msimu uliopita imenunuliwa, kwa na wao watalima ngano. Lakini kwa sababu maeneo bado ni mengi na ni makubwa, nakukaribisha pia na wewe.
Sawa.
Karibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Una ugeni mkubwa sana mwaka huu. Moja kati ya changamoto ambayo inajitokeza maeneo mengi ni kusema wako tayari kwa ugeni, lakini miundombinu ya kupokea wageni huwa inakuwa changamoto.
Ndiyo.
Manyara mmejipanga kweli kupokea ugeni huu, kwa maana ya sehemu za kulala zipo, sehemu za kula na kila kitu, wageni wajisikie wako sawa?
Hivi hapa ninapozungumza na wewe tayari tumeshaweza kuthibitisha zaidi ya vyumba 20,100.
Hmm?
Vyumba. Manyara unajua ni mkoa mkubwa, eh? Naomba kwanza hilo ulijue. Ni moja kati ya mikoa mikubwa Tanzania. Na ni moja kati ya mikoa ambayo ilianza kukua muda mrefu kabla hata haijagawanywa Manyara pamoja na Arusha. Sababu mwanzoni yote ilikuwa ni mkoa mmoja, 2002 ndipo ilipogawanywa. Kwa hiyo wakati inagawanywa tayari Babati ilishakuwa kubwa. Ilishakuwa kubwa, ilishakuwa na biashara na ni mkoa ambao pia unapokea wageni sana wakiwemo watalii wanaokuja Tarangire pamoja na Manyara yenyewe. Kwa ni mkoa tayari mkubwa, tuna nyumba za kulala wageni nyingi, tuna hoteli nyingi, tuna lodge nyingi. Kwa hiyo tulichokifanya kama mkoa, kwanza tujue idadi ya vyumba ambavyo tuko navyo, ambayo kwanza tutashare na wenzetu wa kwenye mawizara, lakini pia tutaiweka wazi kwa wengine wote kwamba mnataka kuja, sawa, vyumba viko maeneo haya, maeneo haya, na klasi ya vyumba tayari tumeshaigawanya kwamba kuna vyumba vya klasi ya kati, klasi ya kawaida, executive na sehemu zingine. Hizo tayari tumeshazifanya. Lakini pia kuna wafanyabiashara wale ambao walikuwa bado wanasitasita kumaliza kazi zao. Tulikaa chini pamoja na taasisi za kifedha, mabenki ambayo yako pale mkoani kwangu pamoja na kanda Arusha. Nikawaambia hapa kuna wafanyabiashara wengine walianza kufanya ujenzi wamekwama, wekeni fedha hapo, mkoa unakwenda kufungua, kwa sababu tulikuwa tunategemea labda kuanzia katikati ya mwezi huu ndio paanze kuchanganya. Umeanza kuchanganya mkoa tangu katikati ya mwezi wa 8. Manyara imeanza kuchanganya. Kwa hiyo wageni wako wengi, vitu vimeshaanza kuwa vingi. Ukienda sasa tupo vizuri kiufupi.
Kwa hiyo mpo vizuri kiufupi.
Kwa hiyo tayari tumeshajipanga. Lakini kizuri ni kwamba hata kama vyumba hivi ambavyo tuko navyo havitutosha, Manyara na Arusha ni jirani, Manyara na Dodoma ni jirani. Kwa hiyo tunategemea wale ambao wataona mimi sitaki kulala Manyara, atalala Arusha, asubuhi anakuja Manyara, atalala Dodoma, asubuhi anakuja Manyara. Lakini pia tumejipanga kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba wageni wanaoingia wanaingia salama na wanatoka salama, tukijumlisha vikundi vya ulinzi vya ndani ya mkoa, vya mitaa, lakini pia vijana wetu wa bodaboda na bajaji.
Sawa sawa.
Hao ndio tunawategemea watakuwa walinzi wakubwa kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaingia salama na wanatoka salama.
Na wanaondoka salama.
Na wote tutapata stika, tutapata vizibao, umefahamu, reflector nzuri za kuonyesha kwamba huyu sasa ndio mhusika mwenye bajaji yake hii pamoja na namba.
Sawa.
Na kwa kuwa hatuna tabia ya matukio matukio, Manyara hakuna bila matukio matukio, kwa hiyo hatutegemei, tunategemea kutengeneza mkoa wetu uwe mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Na kwa sababu ni jambo kubwa na linapita mkoani kwetu, hii kuja kuhitimisha kile mbio za Mwenge ni mara ya kwanza. Tunataka Mwenge unapopita utuachie alama katika mkoa. Alama kubwa.
Una maana gani?
Tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa wenye nyasi za kijani nzuri zile ambazo tayari wenzetu wa TFF wametusaidia, washatuletea wataalamu, nyasi zishapandwa, kwa kifupi zimeshafunga kama hivi na wameshazipruni mara moja na zinaendelea.
Kwa hiyo Manyara kuna uwanja mkubwa umejengwa pale.
Nimekwambia hivi, ule uwanja utamkuta pale kesho kutwa Simba anapofungwa pale na Yanga wakija kucheza pale, kwa sababu sisi hatu
Kwa nini umetoa mfano wa Simba kufungwa na Yanga?
ni mfano tu,
Okay, sawa. Tuendelee.
ni mfano tu, sababu sisi hatuna timu kubwa pale ya kucheza.
Na huko nilikuwa naelekea pia tuambie kama mna mpango wa kuanzisha timu.
Ndiko huko sasa ambako tunakwenda, kwa sababu hatuna timu kubwa ya kucheza, lakini tunajua mikoa ambayo pia haina timu kubwa za kucheza, lakini mkiwa mna kiwanja tayari mna Uchumi mkoani.
Sawa.
Na kwa sababu ukanda ule ni ukanda wa michezo kwa hali ya hewa na kwa asili yake, tunategemea sasa tutaalika timu zingine zile zitakuja kucheza pale, wananchi watapata fedha, lakini na sisi wengine pia tutapata burudani na vitu vingine kama hivyo, lakini itaenda kusaidia kuweka chachu ya kuwa na timu sasa ya mkoa.
Sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kutukubalia kutupatia fedha ili tuweze kuweka alama ya kudumu katika mkoa.
Kwa hiyo huu unakuwa ni uwanja wa serikali ama uwanja wa chama?
Unakuwa ni uwanja wa serikali.
Ni uwanja wa serikali unajengwa Manyara, mkubwa kama unavyotuambia, wa kisasa.
Ni uwanja wa serikali umejengwa Manyara wa kisasa, na mtakuja muone.
Sawa.
Si mtakuja kuzima mwenge?
Tutakuja. Mwenge wa Uhuru utazunguka kwenye mkoa wako na hatimaye kuhitimisha mbio zake pale.
Halmashauri 7.
Moja kati ya changamoto wanakutana nayo sana wakimbiza mwenge kila wanapoenda ni ubadhilifu, ujenzi usiokidhi viwango na kadhalika. Utaweka heshima ya kuhakikisha halmashauri 7 hazileti kasoro kwenye hitimisho?
Kwa kuwa nilikotoka nilitengeneza heshima Manyara, Mungu ataleta heri. Hakuna sehemu ambako nimekaa Mwenge wa Uhuru ukapita ukakataa mradi hata mmoja.
Una uhakika Mheshimiwa Rais kwamba Manyara?
Nimekwambia hivi kwa kuwa sina historia ya miradi ya mkoa wangu kukataliwa, historia hiyo haiendi kuvunjwa, kwa sababu hiyo nguvu kubwa tuliyoweka pale ni kuhakikisha kwamba mwenge pia unapita salama. Na tunajua namna gani ya kuhakikisha kwamba miradi inakwenda vizuri, dokumenti zinakwenda sawa, ujenzi unasimamiwa na fedha inayotumika inaonekana, na maeneo mengine changes zinabaki.
Sawa sawa.
Mimi nimefanya miradi hiyo, maeneo mengine changes zimebaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwamba tulipo tuko sawa sawa, mambo yatakuwa sawa, mwenge utapita vizuri.
Mambo yatakuwa sawa.
Na kwa kuwa sisi ndio tuna heshima ya kumalizana na mwenge, lazima tujipange kimkakati ili tusije tukaharibu pale katikati. Na nina imani miradi ambayo tunaendelea kuimaliza na iliyokwisha kumalizwa ambayo tunategemea mwenge wanakuja kufungua, yote itakuwa imekaa vizuri.
Ni kama miradi mingapi hivi pengine?
Mkoa mzima. Kwa halmashauri moja tuna wastani wa miradi 6 mpaka 7 kwa halmashauri moja. Kwa hiyo tuna miradi, yes, kwa hiyo tuna miradi mingi kwa sababu tuna halmashauri 7.
Kwa ni miradi mingi sana. Okay.
Na halmashauri 7.
Tunakutakia heri Mheshimiwa.
Mimi nawakaribisha sana Manyara, nashangaa mpaka leo bado watu hawajakuja, mkakaa mjini huku Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Njooni mje muone mambo mazuri kule.
Tutaenda Manyara kutembelea na kuona kupo vipi. Lakini sifa kubwa ya Manyara ni hali ya hewa nzuri, ingawa bado kuna changamoto ya nako kuna tamko kuwa na changamoto kidogo ya masuala ya kijamii kama vile ukatili kwa wanawake, watoto na kadhalika.
Sio ndogo. Changamoto sio ndogo.
Unashughulikiaje haya Mheshimiwa?
Changamoto sio ndogo, changamoto ni kubwa, na mkoa ule unaongoza pia kwa matukio ya ukatili wa kijinsia, lakini pia unaongoza kwa changamoto ya lishe, japo tunazalisha vyakula.
Ndio. Ndio.
Kwa tumeendelea kupambana kwa pamoja, timu za wataalamu wa afya. Sisi tumeona tuwatumie, kuna wataalamu wa afya wanaitwa waja, sio kama umeshakuwasikia. Waja ni wataalamu wa afya ambao wako kwenye ngazi za mitaa kule kwenye familia, ambao wanasaidiana na serikali katika kusaidia kupeleka elimu kuhusiana na masuala ya lishe, lakini pia wanatusaidia kuibua taarifa za watoto ambao wanakuwa na utapiamlo mkali. Unajua watoto wenye utapiamlo mkali wale huwa wanafungiwa gandani wale na wazazi hawatoi. Sasa wale waja wanatusaidia sana kuibua wale watoto ili tuweze kuwasaidia kuwaokoa wapeleke hospitali waweze kupata matibabu. Kwa kuwa wale wanafika mpaka kwenye ngazi za jamii, tumeona tuwatumie na wale pia katika masuala ya ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshaanza kuwajengea uwezo, na zoezi litakuwa ni zoezi endelevu ili waweze kutusaidia pia kutupatia taarifa na waweze pia kusaidia kuwa watu wa kwanza kukabiliana na hizo changamoto wanapokutana nazo kule kwenye mitaa. Kwa sababu masuala mengi yanafanyika kwenye ngazi za familia na mengine mengi yanafichwa, lakini mengine mengi familia ndio wanaharibu utaratibu za ushahidi na vitu vingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kesi ambazo zinakwenda kuripotiwa polisi ni chache kuliko kesi ambazo zinakuwa ziko kule.
Kuliko zinamalizana nyumbani.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa Septemba, matukio ambayo yamesharipotiwa kwenye mfumo rasmi ni zaidi ya 1680 kama na saba hivi kwa mkoa.
Mengi sana.
Ni mengi sana. Na kwa matukio kama hayo manake ni kwamba mkoa hauwezi kuwa salama. Hapa tunaongelea masuala ya uchumi, maendeleo, ujenzi wa taifa na vitu vingine. Kama hatuna uhakika wa taifa lenye utulivu lakini lenye afya njema ya mwili na akili, bado tunakuwa tunafanya kazi bure.
Sasa ukatili gani unatokea sana Manyara?
Manyara, ukatili wa aina tatu ndio mkubwa sana: ubakaji, ulawiti pamoja na vipigo.
Ambavyo vinakwenda kupelekea mauaji.
Ukeketaji?
Ukeketaji sasa huu tulidhani kama vile pamepoa, lakini yenyewe nilikuwa nimeiongelea juzi tu, nilikuwa juzi nimeenda kwenye kongamano ndio nimetoka kupata taarifa. Niliwaambia inawezekana tukawa tumemaliza kweli ukeketaji, taarifa mbona sizisikii tena? Hebu jamani tuingie huko tuangalie. Mangariba hawapo.
Kwa inawezekana kuna mbinu mpya
Yes, tukakuta mangariba kweli hawapo. Watoto hawakeketwi kweli? Bwana bwana, wameamka na lingine jipya. Wanakeketa watoto wachanga Manyara.
Manyara
Kwa hiyo kesho kachanga tu kanakeketwa. Sasa ni vigumu kujua, kwa hiyo sio tena wale walika harakati wanakusanya pamoja. Kwa hiyo swala la kuwakusanya tena linakuwa halipo, na tushaanza kuchukua hatua, tumeshawakamata mangariba wawili wanaokeketa watoto wachanga, sheria itakwenda kupambana nao, lakini tumerudi tena pia kwenye kupeleka elimu sasa. Lakini wanawatoa kumbe pale pia wanakwenda kuwakeketea kwenye boda. Unajua sisi kule pia ukienda kwa huko pembeni kwenye mipaka ya Tanzania na Kenya, na watu wanawapeleka watoto mpaka kwenye boda kule, kwenye misitu ya mipaka kule, wanakwenda kutengeneza kambi huko, wanakeketea huko. Kwa hiyo na zenyewe baada ya kuzipata tumezirudisha, tunaendelea na nguvu ya pamoja sasa.
na kushughulikia masuala hayo.
Yes.
Wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mkoa.
Kamati ya usalama.
Kamati ya usalama, sawa. Baada ya Mheshimiwa Rais kusema yale, nadhani tumerekebisha hilo. Upo kwenye kamati ya usalama, maanake unapata taarifa za matukio na nyingine unazifanyia kazi kimya kimya, nyingine ndio kama hivyo unatuambia. Hawa watu wanaokeketa watoto wachanga kama hivyo wanataka nini kwa taarifa ambazo unazipata?
Wao wanaendelea kudumisha mila na jadi zao.
Ni mila na jadi.
Yaani hawana kitu kingine, ni mila na desturi za kumlinda yule binti. Wenyewe wanaona wako sahihi kabisa kwamba wanachokifanya ni kumlinda yule binti ili asianze mapenzi akiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo wao wamekwisha litengeneza jambo lao liko hivyo na wanaamini hivyo. Yaani huwezi kuwatoa huko sasa.
Mmewahi kuzungumza au umewahi kusikia wanaume wa Manyara wanasemaje? Je, wao wanapenda wanawake waliokeketwa?
Hapana.
Wanakiri hawapendi wanawake waliokeketwa.
Wanakiri hivyo. Wanakiri hivyo na asilimia kubwa wanasaidia sana na wao katika kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinaondoka. Na jamii nyingi kwa kweli zimekwenda zinaelimika.
Sawa sawa.
Jamii nyingi sana zimekwenda zinaelimika. Wamebaki wale wachache ambao katika kila jambo wachache huwa hawezi kukosekana.
Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, wakati wetu pia umekimbia sana hapa. Labda tumalize tu, ningetamani kusikia kutoka kwako. Kila kiongozi ana nguzo zake na mambo anayoamini ili kufanikiwa. Wewe nguzo zako kuu kila unapofanya kazi, ulipokuwa Iringa, ulipokuwa Rukwa, ulipoenda Manyara, ni mambo gani ambayo kwako ni msingi mkuu katika kufanikisha kile unachotamani?
Umoja, upendo ambao humu ndani ya upendo kuna ukweli pamoja na mshikamano.
Kwa hiyo ni umoja, upendo na mshikamano.
Na ukweli ndani. Mimi sipendi uongo, naamini sana kwenye ukweli. Sipendi uongo, naamini sana kwenye ukweli. Lakini naamini sana kwenye nguvu ya pamoja na mshikamano. Sasa unaweza ukatanguliza kwanza upendo afu ndio vingine vije, kwa sababu kama hakuna upendo pia kukaa kwa pamoja ni ngumu. Kama hakuna upendo kushikamana ni unafiki. Kwa hiyo ukifika kwanza unahubiri kwanza upendo. Kwa hiyo mimi kwenye hotuba zangu za mwanzo nikifika kwenye mkoa cha kwanza nikifika kila nimwona naambia ese nakupenda kuliko jinsi unavyofikiria. Yaani nakupenda tu.
Wanakuelewa?
Nimekuona mimi nakupenda.
Wanakuelewa.
Unaelewa? Yaani mimi nikikukuta tu, si nimekukuta ofisini? Mimi na wewe Lambert tutapendana tu ili tuweze kutengeneza umoja na mshikamano, tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Sababu bila kushikamano, yaani bila watu kwenda kama timu, hamwezi kwenda pamoja. Kwa hiyo lazima mpendane ili muende kwenye mshikamano mmoja.
Sawa.
Lakini pia na ukweli. Uongo mimi sitaki. Kwa hiyo wanawaambia ni bora uniambie ukweli afu mimi na wewe tutengeneze mbinu ya kudanganya. Au sio? Yaani uniambie ukweli bwana, hiki hapa kimeshindikana. Kwa sababu kama kuna changamoto ya kudanganya tukiwa tuko pamoja
Mtengeneze mbinu ya kudanganya kuliko kadanganywa alafu mkatengeneza mbinu ya ukweli.
umeendelea sijui vizuri. Kwa sababu yaani wewe niambie tu ukweli, kwa sababu masuala ya kazi, unajua hizi kazi ambazo tunafanya Lambert, hizi kazi sio kadi zetu za bima ya afya. Hii kazi ambayo nafanya mimi sio cheti changu cha ndoa. Na siwezi nikafanya hii kazi ikawa kamili kwa 100% ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna maeneo lazima patakushinda. Pakikushinda usife nayo kama ndoa ya Kikatoliki.
Sema jamani, hapa pamenishinda. Na kusema hapa kumekushinda sio jinai, kwa sababu mko wengi sasa na mpo kama timu, mnasaidiana, au sio?
Sawa sawa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hiyo ndio mbinu pekee yake ya kuweza kutengeneza timu za ushindi.
Sisi tunakutakia heri. Labda kama kuna jambo nimesahau kukuuliza na ungetamani kuzungumza.
Nawapenda tu.
Sisi. Na sisi tunakupenda.
1, 2, 3, 4.
Au vipi? Na sisi tunakupenda sana Mheshimiwa Rais.
Kopa limejaa.
Mheshimiwa Rais, hivi kwa nini lakini huwa una staili hiyo ya kusuka ina maana yoyote kwako?
Mimi mwenyewe najiona mrembo mwenzio nikifanya hivi hivyo.
Kwa hiyo haina maana yoyote. Sio labda ndio brand yako.
Haihusiani hata na jadi wala nini. Kwa sababu kuna mtu aliniambia, "Ah, baba kijani," nikamwambia jadi vipi?
Naam, ni Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, tukizungumza naye hapa kwenye studio zetu za ZamaradiTV, na mimi ni Stanislaus Lambert. Kuanzia sasa nitakuwa namuita mkuu wa mkoa, fundi makenika, mjenzi, injinia, daktari, mzibwa mabomba na kila kitu, kama alivyotuambia kwamba ukishakuwa mkuu wa mkoa inabidi uwe na uelewa wa vitu vyote hivyo.
Msimu wa mabomba.
Tukutane tena kwenye Black and White nyingine. Asante kwa kutazama.